Hali gani mwana Daily News Digital, naitwa Apollo Benjamin Kiiti nikiwa hapa katika kituo cha utoaji haki Arusha, ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha inayosikiliza shauri namba 27 mkwaju 2021 la uhujumu uchumi linalomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Jumatatu ya leo upande wa jamhuri wameleta shahidi wa 10 ambaye ni Francis Evarist Mroso, mfanyabiashara huyu, ambapo unaweza ukasema ni kiini katika kesi hii, kwa kuwa awali hapa mahakamani imeelezwa kuwa Sabaya na wenzake hao walijipatia kitita cha milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara huyu Francis Evarist Mroso kwa kumtishia kuwa watatoa taarifa zake za ukwepaji kodi ikiwa ni kinyume cha sheria. Shahidi huyu ameieleza mahakama kuwa siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alitishiwa kupotezwa endapo hatatoa pesa kwa Lengai Ole Sabaya na wenzake. Awali akitoa maelezo hapa mahakamani akiongozwa na wakili wa upande wa jamhuri Tresla Gervas, ameieleza mahakama kuwa aliamuriwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya aweze kutoa kiasi cha milioni 90 ili wamalizane kuhusiana na kile walichomweleza kuwa yeye ni mhujumu uchumi, na asipofanya hivyo watamshtaki na shtaka la uhujumu uchumi. Shahidi huyo ameieleza mahakama kuwa kijana aliyekuwa na Sabaya wakati huo alimwambia kuwa Lengai Ole Sabaya ameteuliwa na mkuu wa nchi kushughulika na wahujumu uchumi kanda ya kaskazini, hivyo atii amri hiyo, la sivyo atapotezwa. Kwa ushahidi wa hilo, shahidi anaieleza mahakama kuwa kijana huyo alimuonesha picha za simu yake zikionyesha ukamataji wa uhujumu uchumi katika kanda hii ya kaskazini, ikiwa katika picha hizo Lengai Ole Sabaya akionekana akiwa anashughulika na zoezi hilo. Shahidi anasema tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alikuwa katika ofisi yake maeneo ya kwa Mrombo, na kina Sabaya ndipo walipokuja wakimtuhumu yeye kuwa ni mkwepa kodi katika biashara hiyo anayoifanya ya garage. Shahidi Mroso anasema walimwambia taarifa zake zote wanazo, hivyo hawakwenda pale kwa kukurupuka. Kisha kijana aliyevaa kofia nyeusi na fulana nyeupe yenye mistari meusi na meupe akashika mashine ya EFD mithili ya afisa TRA na kumweleza aoneshwe ripoti ya siku hiyo. Mroso anasema aliombwa atoe risiti anazonunulia vitu pamoja na risiti za mauzo, kisha akaambiwa risiti hizi ndizo unazodanganyia watu. Mroso akasema Sabaya alimuuliza tena nyumbani kwako kumebaki nani? Mroso akajibu kuwa nyumbani kwake kumebaki watoto wake na dada wa kazi. Kisha Mroso akaieleza mahakama kuwa Sabaya alimwambia anataka kwenda nyumbani kwake, hivyo achague aende kwa pingu au aende kwa ushirikiano. Na Mroso akamwambia Sabaya hana kosa na hakuna haja yeye kumfunga pingu, hivyo ataenda kwa ushirikiano na kupitia gari lake. Shahidi huyu Francis Evarist Mroso ameieleza mahakama kuwa baada ya hapo walitoka nje, kisha Lengai Ole Sabaya akampa vijana wawili aambatane nao katika gari lake, na walipofika katika gari lake kijana mmoja akaingia siti ya mbele mkono wa kushoto wa Francis Evarist Mroso, lakini kijana mwingine wa Lengai Ole Sabaya ambaye shahidi huyu ameeleza mahakama, kijana huyu alikuwa na sura ngumu, kitu ambacho kilimpelekea Mroso kuendesha gari akiwa na mashaka na uoga. Baada ya hapo, Francis Evarist Mroso, shahidi huyu katika siku ya leo, akaieleza mahakama kuwa walipofika nyumbani alimuona mkewe, wakashuka kwenye gari wakiwa watatu, yule kijana aliyekuwa anamsemesha pale mbele na yule kijana mwingine aliyekuwa amekaa siti ya nyuma mwenye sura ngumu. Wakati wanatoka kuelekea getini kuingia ndani, yule kijana mwenye sura ngumu alimwambia subiri. Wakati huo huo Sabaya alikuwa tayari ameshafika. Sabaya akamwambia Mroso, ulisema nyumbani kuna nani? Mroso akasema nilisema kuna watoto na dada, lakini amemwona mke wake amerudi nyumbani kutoka kazini. Mroso anasema kina Sabaya hawakuonesha nia ya kuingia ndani. Hapo ndipo Mroso akamwambia Sabaya anaomba aongee naye. Mroso anasema Sabaya alikataa na kumpa vijana wake wawili wazungumze naye. Walipoingia kwenye gari lake ili kuzungumza, walikaa kimya kwa muda, kisha kijana mmoja alimwambia kwa sauti ya mamlaka azime redio na aweke simu mbele na kumwambia amepewa nafasi ya kuzungumza nao na hajui cha kufanya. Mroso alijibu hawezi kujua aongee nini. Kijana yule akaendelea kumwambia Mroso kama anatambua kesi yake ni ngumu na serikali wakimpigia hesabu hawezi kuzilipa pesa hizo, ni vyema akamalizana na Lengai Ole Sabaya. Mroso akaendelea kueleza mahakama kuwa yule kijana alimwambia awe makini kwa kuwa Sabaya alipata taarifa zake kutoka kwa mamlaka za juu, mamlaka zilizomteua.
Lakini baadaye Mrosso akaieleza mahakama kuwa kijana mwenye sura ngumu kama alivyomwelezea hapa mahakamani alimwamuru kuwa atoe milioni 100 ili waweze kumalizana na swala hilo, kitu ambacho Mrosso akaeleza mahakama alimjibu kijana yule kuwa milioni 100 hawezi kuwa nayo. Ndipo kijana mwingine aliyekaa siti ya mbele alishuka na akaelekea kwa gari ambalo Lengai Ole Sabaya yupo, na baadaye wakaja wote yeye na Lengai Ole Sabaya, na Lengai Ole Sabaya akawaambia bado mnabishana naye au tuondoke naye? Kijana aliyebaki kwenye gari akamwambia Lengai Ole Sabaya, mheshimiwa anatoa milioni 90 tusiondoke naye. Na baada ya hapo Mrosso anaeleza kuwa alipomuona Lengai Ole Sabaya anataka kweli hizo pesa, alitetemeka kwa kuwa ni mkuu wa wilaya na kutetereka na baadaye kuogopa zaidi, kitendo ambacho kilimfanya akubali agizo hilo. Na baada ya hayo yote wakaondoka mpaka kuelekea katika benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo, sehemu ambayo Mrosso anasema kuwa ndipo alipofungua akaunti yake, na wakafanya taratibu za utoaji pesa, kitu ambacho kilikamilika na akiwa na kijana mmoja tu kwenye gari yake pamoja na pesa walizozitoa benki. Wakaondoka na gari iliyopaki nyuma ya benki ikaanza kuwafuata. Mrosso anasema kijana aliyekuwa naye alipigiwa simu na kuambiwa ingie barabara ya Sombetini. Wakati wakiendelea kwenda, kijana yule alipigiwa tena simu na akasikia sauti ya Lengai Ole Sabaya, kisha akamuulizia kijana mwingine ambaye walikuwa naye kwa kuwa hakumuona wakati huo, na yule kijana akamjibu labda atakuwa nyuma ya gari nyingine au anaongea na simu. Na baada ya maongezi hayo, Sabaya alimuomba yule kijana ampe simu Mrosso. Kupitia simu hiyo, Sabaya akamwambia Mrosso, weka mambo yako vizuri ofisini, pia nyumbani, tunaweza tukarudi tena. Mrosso alielezea sauti ya Sabaya kupitia simu ilimwamuru hivyo. Kisha Sabaya akamwambia Mrosso ampe simu yule kijana. Walipofika katika maeneo ya shule ya Sombetini, yule kijana aliyekuwa na Mrosso akamwambia apunguze gari, na gari iliyowafuata nyuma ikawa overtake kwa pembeni na kupaki kwa mbele yake. Ndipo yule kijana akashuka na kuchukua lile boksi la pesa na kuingia katika gari ambayo ilikuwa inawafuata nyuma na wakaondoka. Mrosso kwa mahakamani kwa huzuni akasema ndivyo alivyoona pesa zinaondoka zile. Shahidi huyu anaieleza mahakama kuwa aliduaa kwa muda sehemu ile, lakini mara baada ya muda kidogo akarudi ofisini kwake na kukuta watu wanajiuliza nini kimetokea. Lakini mara baada ya kumuona Francis Evarist Mrosso wakaendelea na shughuli zao ambazo ilikuwa ni majira ya saa 11 jioni hivi. Hicho ndicho kilichotokea katika siku ya leo mahakamani hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Kufikia hapo, wakili wa upande wa Jamhuri Ofmed Mtenga akaiomba mahakama iweze kuahirisha shauri hili mpaka katika siku ya kesho, ambapo akaiambia mahakama kuwa siku ya leo muda umeweza kutaradadi mpaka kufikia muda wa usikilizwaji wa shauri hili kuisha. Hivyo siku ya kesho shahidi huyu ataweza kutoa ushahidi wake takribani masaa mawili ama matatu. Na wakili wa upande wa utetezi akasimama na kuiomba mahakama kuwa anatarajia kuwa shahidi huyu siku ya kesho atatoa ushahidi wake katika masaa hayo mawili ambapo wakili wa jamhuri ameieleza mahakama, na tena ushahidi wa maana juu ya kesi hii, la sivyo basi akikuwa ametoa ushahidi tofauti na hivyo, itakuwa wakili huyu wa upande wa jamhuri ameidanganya mahakama. Ndipo wakili wa upande wa jamhuri Tresla Gervas akasimama na kuiomba mahakama kuwa imwamuru wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna atengue kauli yake hiyo, kwa kuwa kitendo cha kusema hivyo ni kuidharau jamhuri kuwa inaleta mambo yasiyo na maana hapa mahakamani na sio kitu cha kawaida. Wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna akasimama na kueleza mahakama, mahakama inapaswa kupokea ushahidi unaorandana au unaolingana na kesi hii na si vinginevyo, na hajamaanisha kuwa jamhuri hawaleti vitu vya maana hapa mahakamani, kwa kuwa shahidi ameongozwa vizuri na ametoa ushahidi unaorandana na kesi hii. Hivyo anatarajia kesho pia shahidi ataendelea kutoa ushahidi ambao unarandana na kesi hii. Wakili wa upande wa jamhuri Tresla Gervas akasimama na kubaki katika msimamo wake na vifungu vya sheria na kumwomba hakimu amwamuru wakili huyu Moses Mahuna atengue kauli yake. Ndipo wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna akasimama na kuieleza mahakama kuwa mahakamani watu hawaangalii muda kama wakili wa upande wa jamhuri alivyosema Ofmed Mtenga kuwa kesho shahidi atatoa ushahidi ndani ya masaa mawili, lakini mahakamani watu wanaangalia ushahidi wenye maana. Hivyo hajaipangia mahakama kuwa itasikiliza ushahidi wenye maana au la. Kitu ambacho kinatakiwa kisikilizwe mahakamani ni ushahidi wenye maana na sio muda.
Mabishano hayo ndiyo yakatutamatishia katika siku ya leo. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Sisi tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ pale Instagram, lakini pia kwa habari mbalimbali za michezo na burudani sisi ni SpotiLeo katika magazeti pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Tukutane kesho ambapo shahidi huyu wa 10 kiini cha kesi, unaweza ukasema hivyo, Francis Evarist Mroso ataendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Asante, endelea kuwa nasi.